Hii leo mchezo wa Simba dhidi ya Raja Casablanca, karata ya pili ya Simba katika mashindano ya kimataifa umekamilika kwa Simba kukubali kichapo cha goli 3-0, kichapo kikubwa zaidi kwa Simba kukipata kunako mashindano ya kimataifa kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, tena katika uwanja wa nyumbani Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, dakika ambazo zikishuhudiwa Simba akipata kichapo kizito, watu mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na namna mchezo huo ulivyokuwa. Mchambuzi Jemedari Said, wengi hupenda kumwita Bin Kazumari, yeye ameandika ubora umeadhibu Simba Sports Club kwa mara ya kwanza, wamekutana na timu bora kuliko kawaida ndani ya Benjamin Mkapa, eneo walilofanya kuwa ngome yao. Walizidiwa kuanzia unyayo hadi utosi kiwanjani kwa wachezaji, lakini hadi kwenye benchi la ufundi. Maarifa na mbinu walizokuwa nazo Raja hazikujibiwa chochote kutoka kwenye benchi la ufundi la Simba. Kuna wakati unakubali umezidiwa. Leo Simba Sports Club imezidiwa, wameonyesha tofauti ya level zetu na wao. Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless, hivyo ndivyo ambavyo ameandika Bin Kazumari baada ya Simba kukubali kichapo cha goli 3-0 kutoka kwa Raja Casablanca, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Toka Zamani TV. Kuendelea kuwa katika familia kubwa ya Toka Zamani TV, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili upate taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko.